2012 ndio usajili wa kwanza kwa ajili ya Mufindi, na kwa kipindi kile tulikuwa na waajiliwa 40, lakini philosophy yetu ni voluntary. Ukiangalia upande wa home based orphan support tuna attendants ambao wanafanya kwa majitoleo na kule kila kitu kinafanyika na wao. Kumbe katika hiyo 40 ni wale wachache ambao wanakuja kwa ajili ya trainings, kufacilitate learning by doing. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimetangulia kusema kwamba yale ni maeneo elekezi ya maeneo mane ya RDO, yani RDO Mdabulo, RDO Kilolo, RDO Mafinga na RDO Ngorongoro, pamoja kwamba mle ndani zimeunda kata ambapo tumetengeneza zile 7 village centers. Twende tena mbele. Sasa RDO ili iitwe RDO kwa sababu is a registered, it has to comply na serikali. Kwa hiyo hapa tuna registration certificate. We have the registration certificate of RDO and that we are legally recognized. We have TIN, a tax identification number. So RDO as RDO is recognized as an institution registered by government, and it complies. It needs to have a board. Na utanisaidia kutranslate kwamba katika board lazima kuwe na muundo unaojenga ile board. Sasa ndani ya board lazima ianze from grassroots, kwa sababu focus yetu is the grassroots. Lazima viongozi wanaounda yatima, VTC na maji watafute mwakilishi mmoja ambaye anaingia board. Lakini lazima tuwe na watu kutoka kwenye institution za dini. Mathalan tunaye father. Lakini lazima tuwe na watu kutoka nearby institutions za. Sasa hapa tunao upande wa VTCs, ni member of board. Lakini tunao wale wazawa, people from the land, from the area, local, nao lazima waweze kuwepo kwenye board. Na vile vile tuna viongozi wa heshima kwenye board. Tunao viongozi wote wanaotoka kwenye maeneo husika, wenye viti, watendaji nao wanakaribishwa kwenye bodi za RDO. Lakini pale tuna district commissioner ambaye anawakilishwa na mwenyekiti wa serikali wa eneo husika. Kwa hiyo wale ndio wanaunda board from the grassroots. Sasa kwenye maeneo haya yote ya village kutoka kwenye ward, hawa baadaye wanatengeneza bodi ya kata, baadaye wanatengeneza bodi ya wilaya, wanaungana na wilaya nyingine kama vile Kilolo, wanatengeneza bodi nyingine ambayo sasa tumemwona mwenyekiti amejitambulisha kama mwenyekiti wa bodi Tanzania. Manake tumeunganisha Ngorongoro, tukaunganisha Kilolo, tumeunganisha Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio totality ya bodi kwa ujumla. But also we have policies. Tuna policy kwa sababu RDO haiwezi kwenda kienyeji. Leo anakuja huyu atatengeneza policy ya kwake. We have manual guide ambayo ina guide nini RDO inatakiwa kufanya, ikidefine vision, mission and value za RDO. Kwa We have manual guide ambayo ipo, lakini vile vile tuna accounting manual kwa ajili ya hizi fedha tukipata, lazima tuwe na policy kwa ajili ya kufuata matakwa ya serikali namna ya matumizi ya fedha. Kwa hivyo tuna accounting manual, lakini vile vile RDO we have external quality assurance. Hawa quality assurance ni watu kutoka nje wanakuja kuangalia the value of the products which RDO is providing. Kwa hivi hawa tunawapata kwa mtindo gani? Tunawapata serikalini, tunawapata retired people, tunawapata na professionals. Wanakuja wana verify miradi yetu kama inaendana na ubora na value of money ambazo zimekuwa spent. But also tuna mkaguzi wa mahesabu. We have external auditor, despite kwamba tunao wakaguzi wa mahesabu wa ndani, yani ma accountant kwenye vituo hivi vyote, lakini RDO kwa kufuata manual guide tunao external auditors kwa ajili ya kuverify accounts ndani ya department zote, department ya maji, department ya VTC na department ya yatima. Baada ya kusema hayo, kilimo ni uti wa mgongo, agriculture and animal keeping. It's basic to all who are in RDO. Baada ya kusema hayo, naomba tuendelee na department nyingine. Karibu.